Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, onyesha mshikamano na wakimbizi kwa kutembea kilomita bilioni 2, na UNHCR yahakikishia msichana Rahaf usalama wake wakati akisubiri jawabu ya ombi la uhifadhi. Na mashinani ni namna mradi wa mfuko wa Malala ulivyoleta mabadiliko katika eneo la Lushoto nchini Tanzania. Karibu.
Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Ujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube kutoka hapa Marekani. Mimi ni Grace Kaneiya nikikusalimu leo Januari 8 mwaka 2019. Karibu tuanze habari zetu. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limetangaza leo kuanza kwa kampeni ya kimataifa ya watu kutembea na kufikisha umbali wa kilomita bilioni 2 ambapo wakimbizi hulazimika kutembea kila mwaka. Taarifa zaidi na Arnold Kayanda.
Kampeni hiyo iliyopatiwa jina kilomita bilioni 2 kufikia usalama itachagiza watu kuchukua hatua binafsi kushikamana na wakimbizi. Taarifa ya UNHCR iliyotolewa leo mjini Geneva, Uswisi, inasema kuwa vitendo hivyo kwa pamoja vitaashiria ujasiri na uthubutu wa wakimbizi, na kampeni inalenga kuchangia dola milioni 15 kwa ajili ya kuwezesha uandikishaji wa wakimbizi na huduma za mapokezi ikiwemo chakula, maji, makazi na huduma msingi za afya. Hatua hii ya UNHCR inatokana na shirika hilo kufuatilia safari za wakimbizi katika maeneo tofauti kote ulimwenguni, ndipo ilipata kwamba wakimbizi hutembea kilomita bilioni 2 hadi kufikia kituo cha kwanza cha maeneo salama. Mathalan, mwaka wa 2016 wakimbizi kutoka Syria walitembea kilomita 240 ili kufika Uturuki. Wakimbizi kutoka Sudani Kusini walifunga safari ya kilomita 640 kufika Kenya, na wakimbizi wa kabila la Rohingya kutoka Myanmar walitembea kilomita 80 hadi Bangladesh. Kila siku vitendo vya watu ambao wamejitolea kuimarisha maisha ya wakimbizi vinatupa moyo, ikiwemo jamii zinazowahifadhi, wafadhili, biashara na wafanyakazi wa kujitolea. Kampeni hii itawezesha watu kushiriki kupitia vitendo ambavyo wanavifanya kila siku, iwe ni kutembea, kuendesha baiskeli au kukimbia, amesema naibu kamishina mkuu wa UNHCR Kelly Clements. Ameongeza kuwa wakati huu ambapo kuna mtazamo tofauti kuhusu wakimbizi, ni muhimu kujikumbusha safari hatari ambazo wakimbizi hulazimika kuzifunga. Mwaka huu wa 2019 watu kutoka nchi 27 za bara la Afrika, Asia, Amerika ya Kati na Kaskazini, Ulaya na Mashariki ya Kati watashiriki kampeni hiyo, ikiwemo watu binafsi, watu maarufu, wakimbizi na wafanyakazi wa UNHCR.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limeelezea kutiwa moyo na hatua ya mamlaka Thailand kumruhusu Rahaf Mohammed Al-qunun atoke kwenye hoteli iliyoko kwenye uwanja wa ndege Bangkok na hatimaye kuweza kuonana na maafisa wa shirika hilo na kupelekwa eneo salama mjini humo. Assumpta Massoi na ripoti kamili.
Taarifa hizo mpya ni kwa mujibu wa msemaji wa UNHCR Babar Baloch wakati akizungumza na waandishi wa habari mjini Geneva, Uswisi hii leo, ambapo amesema mchakato wa kutathmini maombi ya Rahaf ya kusaka hifadhi umeanza na zaidi ya yote.
We are quite encouraged also to see the voices of support that have joined up throughout the world in terms of concerns for her safety and security.
Tunatiwa moyo na mshikamano kutoka kwa watu wote kote ulimwenguni kuhusu ulinzi na usalama wake.
Akijibu swali kutoka kwa mwandishi wa habari kuhusu ripoti kuwa baba yake Rahaf anaelekea Bangkok, Thailand, Bwana Baloch amesema.
Not that I can confirm that, I would reiterate that her safety and security is of our concern.
Siwezi kuthibitisha madai hayo, ila ningependa kurejelea kuwa tuna hofu kuhusu usalama wake. Katika hatua hii ambapo amepitia changamoto hizo, ni muhimu kwamba aondolewe katika mazingira hayo magumu.
At this stage where she has been through this ordeal, it's important for us that she's taken away from that stressful situation.
Wafanyakazi wa UNHCR walikuwa naye jana. Hofu yake ilikuwa kwamba hataki kurudi katika hali ambapo maisha yake yako hatarini, na hivyo ni lazima tuheshimu matakwa yake kuhusu nani anataka kuonana naye na asiyetaka kuonana naye.
My UNHCR colleagues, they were with her yesterday. Whatever her fears are, her fears were that she didn't want to go back to a situation where her life was in danger. So we also have to request her wishes in terms of who she wants to see and does not want to see.
Kwa mujibu wa vyombo vya habari, msichana huyu amekuwa akinyanyaswa na familia yake huko nchini Saudi Arabia na alifanikiwa kukimbia familia yake wakati wakiwa mapumzikoni nchini Kuwait.
Na punde ni mashinani ambapo leo tunasikia kuhusu namna mradi wa mfuko wa Malala ulivyobadili maisha ya wanafunzi wa kike na jamii kwa ujumla.
And influence your work as before.
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, na mimi ni Grace Kaneiya. Tunasonga mbele.
Nchini Bangladesh, ziara zilizoandaliwa na shirika la chakula na kilimo duniani FAO kwa ajili ya wakulima katika nchi mbalimbali ikiwemo Kenya zimebadilisha mbinu za kilimo na hatimaye kuongeza tija. Ramadhani Kibuga na maelezo zaidi.
Nchini Bangladesh, zaidi ya asilimia 70 ya wananchi wanaishi vijijini na wengi wao ni wakulima, mashamba yao yakiwa ni madogo, ambapo kwa wastani shamba si zaidi ya heka 1. Mazingira haya yanamaanisha kuwa ni vigumu kwa mkulima mmoja mmoja kuweza kunufaika na kilimo kwa kuwa gharama za pembejeo ikiwemo mbolea ni za juu na hata akivuna hawezi kushindana kwenye soko. FAO ilichagiza wakulima kujiunga kwenye vikundi na kuwapeleka kwenye ziara za mafunzo nchini Kenya, India na Ufilipino, ambako pamoja na mambo mengine wakulima walijifunza kutengeneza mboji, yaani mbolea itokanayo na kinyesi cha ng'ombe ikichanganywa na mimea, mbolea ambayo wanatumia kwenye mashamba yao na pia kuuza. Abdul Jabari, kiongozi wa kikundi hicho, anasema awali walikuwa sawa na chura kwenye pango, lakini sasa wameelimika.
যেহেতু ভার্মিটা হলো জমির প্লান্ট,
Mboji inalenga uhai kwenye udongo. Wakulima wengi wamebaini faida na mahitaji yanayoongezeka kila siku. Kwanza tunasambaza kinyesi cha ng'ombe kwenye eneo tunalotaka kutengeneza mboji, kisha tunaongeza minyoo na tunaacha kwa siku 15. Tunageuza geuza na baada ya siku 20 mboji iko tayari kwa kutumia au kuuza.
20 দিনের মধ্যে একটা ইয়া উঠে যায়, নেট উঠে।
Kila mwezi mkulima Jabari anageuza kinyesi cha ng'ombe na kupata tani 5 za mboji ambayo ni mbolea isiyoharibu ardhi na mimea, na anafundisha wakulima wengine 44 kwenye mtandao wa wakulima Bangladesh ili hatimaye nao waweze kuuza na kujipatia kipato.
Na sasa umewadia wakati wa mashinani ambapo tunakutana na Mwalimu Kasim Sengasu, afisa wa elimu katika wilaya ya Lushoto, eneo la Tanga nchini Tanzania, akizungumzia namna wa mradi wa mfuko wa Malala ulivyoleta mabadiliko katika wakazi wa eneo hilo.
2016 mpaka sasa hakuna kabisa kesi hata moja ya ukeketaji, jambo ambalo limeleta faraja kwamba elimu ambayo imetolewa na mradi huu imekuwa ni faraja hasa kwa halmashauri yetu ya wilaya ya Lushoto.
Naam, hivyo ndivyo natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN. Mimi ni Grace Kaneiya nasema kwa heri kutoka New York.